Ni mechi yangu ya pili baada ya Mbeya City tuliweza kurekebisha makosa hasa kwenye zoni ya midfield na defending na zoni pia attacking, nafasi tunazozipata tuweze kuzitumia. Nashukuru leo makosa yapo, lakini kuna improvement nzuri hasa kwenye movement ya midfield, hasa ya striking na watu kurudi kwa haraka kuziba zile gaps. Kwa hiyo kadri ya siku tunavyokwenda training program inabadilika, inakuwa ni kusolve problem. Kwa hiyo tutaenda kusolve problem kwa haya tuliyaona, ili ikijao tuweze kupata game. Na tuliongea na wenzetu wa Mtibwa, wamesema baada ya mechi ya Jumapili kutakuwa na kipindi kirefu ambacho wanaweza nao wakaja au sisi twende kwa ajili ya kupata uzoefu zaidi na kuweza kupata kikosi cha kwanza ambacho mimi nakihitaji. Cha msingi kwanza nashukuru tumepata game ambazo ni strong na imeweza kuthibitisha timu yetu bado ni bora, na siku zote tumepata nafasi zaidi ya 4, lakini tumetumia moja. Ni jambo zuri kwa sababu unaweza kupata nafasi zaidi ya 5 au 10 alafu usishindwe kupata goal. Kwa hiyo sasa hizi 4 tunataka tuweze kuzibadilisha angalau ziwe 3 au 2. Na siku zote timu ndo tunaijenga. Kwa hiyo ma problem zipo na tunaendelea kuzifanyia kazi, na ndio maana ya game za majaribio hizi. Nadhani hata mechi inayokuja kutakuwa na improvement. Tunajaribu kusolve problem kadri tunavyoziona. Cha msingi mimi sikuwa na wasiwasi na game za ligi kuu kwa sababu hata kikosi changu ni kipana, kuna wachezaji wengi ambao ni wazoefu wa ligi kuu. Ni kipimo tosha na tutaendelea kupata wenzetu hao wa ligi kuu. Tukiwakosa basi tutajaribu kucheza na timu za ligi daraja la kwanza ambayo liko kundi tofauti na sisi.